Yes, habari za wakati huu, karibu sana tusome vichwa vya habari vya magazeti, lakini tuwasome magazeti yenyewe yanasema nini kwenye michezo. Tunalo gazeti la Championi hapa la Jumatano, lakini pia tunalo gazeti la Mwanaspoti na nipo na wanaspoti wenyewe, wana michezo wanazungumzaje kuhusiana na haya magazeti. Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mzigua mmoja.
Mzigua mmoja OG wa Kibindu, wa Kibindu.
OG Mwananchi.
Mwananchi mwenyewe hapa naongea.
Nimekupa gazeti ambalo lina habari pia za Mwananchi hapa.
Na ambayo inaandika aliyempa Mayele apige penati atajwa. Yazua gumzo mwenyewe aomba radhi.
Aomba radhi. Nabi aingilia kati adai ubingwa uko pale pale.
Pale pale.
Aliyempa penati Mayele apige penati Mayele atajwe. Kwani kuna shida Mayele kupiga penati? Atajwe, kwa nini atajwe?
Kwa sababu ametajwa kwa maana mpiga penati pale anajulikana Juma Shabani.
Yeah.
Kwa hiyo kutokana kuongeza gap la magoli pale akaamua ampe Fiston apige ile penati ili aongeze.
Alipewa na nani? Sio alipewa na Saido eh?
Alipewa na Saido ya. Kuna mtu anataka kupiga pale akazuiliwa, Saido akachukua akamwambia apige. Kwa hiyo baada ya kupiga kitu kikapaa baba. Kitu kimepaa japo kwa mafuta amepanda ila kitu kimepaa. Kitu kimeamka.
Kitu kimeamka.
Mpaka dakika hii hujatua.
Mpaka dakika hii mpira hujatua.
Mpira hujatua baba mpaka.
Unazungumziaje lakini mchezaji kama Mayele kukosa penati? Ni kawaida kwa kuwa wachezaji wengine wanakosa hadi kina Ronaldo, au ni makosa kwa Mayele?
Mayele kwanza bado ana ile pressure toka ile game ya Simba ile. Mayele bado ana ile pressure ya ufungaji. Yaani bado naona kama hayuko sawa. Siona kuna baadhi ya yani acha penalty. Kuna magoli mengi pale aliyakosa. Kwa bado kama ana pressure fulani lakini atakaa sawa.
Pressure ni kubwa. Atakaa sawa. Kiatu cha kwake atulie.
Akiatu anachukua kaka. Dodoma tunapiga nyingi tu za kutosha.
Dodoma Jiji.
Wale mbona watatuambia Dodoma wataongea kigogo, wagogo wataongea kigogo.
Wataeleza. Wagogo wataongea kigogo. Kaka, kuna lolote la kuchangia huko kwenye swala la Mayele kukosa penati?
Da, hiyo mbaya sana.
Wewe mwananchi.
Amepaisha. Mimi sio mwananchi.
Wewe mwekundu wa Msimbazi mnyama.
Wekundu wa Msimbazi mnyama mwenyewe naitwa James Minja.
Kwa majina James, ulifurahi bila shaka kwa nilitukio.
Sana sana sana. Inabidi waendelee kupoteza, kila mtu ashinde zake huku, Pablo anasema.
Unamjibu na kocha Pablo. Pablo anasemaje?
Kila mtu ashinde zake.
Kila mtu ashinde zake. Gazeti la Mwanaspoti atoa mikakati, vigogo wampa masharti.
Ya. Ya.
Unazungumziaje kwamba Pablo anajiamini hivi sasa ama vipi kwamba kila mtu ashinde mechi zake?
Tuendelee mdogo mdogo kwanza tujue, tutaelewa.
Tuendelee mdogo mdogo. Sawa, tuhamie turudi kwanza. Kuna habari hapa, Football Maestro Feitoto.
Toto bye bye Yanga anauzwa.
Feitoto bye bye Yanga anauzwa.
Bye bye Yanga anauzwa.
Mbona kama kuna mtu anafurahi huko? Shabiki wa mnyama anafurahi Feitoto auzwe.
Oya. Au kufurahi haki yao maana anawasumbua. Anawasumbua. Fei anawasumbua. Lakini Fei kuuzwa kwa kibongo bongo fresh ili naye akaangalia kama wengine kama kina Msuva, kina Samatta.
Yeah.
Maana ana kiwango kikubwa. Fei anaweza kukipiga hata Man U. Arsenal pamoja na sasa hivi kidogo ina nani yake anakipiga pale.
Arsenal Feitoto na namba yake.
Anakipiga kaka, Arsenal anakipiga. Jezi yake ipo pale.
Anapiga namba ngapi?
Jezi yake ipo pale Fei.
Hata Man U anacheza.
Anacheza Man U kaka, si ndo kabisa.
Kwa hiyo ikitokea nafasi ya kuuzwa aende tu.
Man U. Aende Fei. Viongozi wasimbanie.
Akatafute. Akatafute changamoto, kiwango kikubwa.
Wamwachie tu dogo kiwango kikubwa. Kaka wanaondoka kina Chama hawana lolote, wanaenda huko anaenda kuuza dagaa wanarudi. Chama sikarudi kaka, wamedanganywa hapa, wamechangisha hela hospitali kumbe hela kumrudisha Chama.
Haya amekuwaje?
Kule kiwango hamna kazi, kwani Chama na Fei nani mzuri? Wewe mwenyewe mwandishi habari, huyu mwenyewe anajua.
Njoo kwanza, njoo kwa huku, njoo tuongelee kwa huku.
Chama wamechangisha hela hospitali, wamemrudisha Chama. Ni ukweli.
Kwa Feitoto kama anaenda kwa dili la maana.
Aende fresh tu. Yaani tuseme tunamruhusu kiroho safi. Fei aende, Fei anajua. Yaani tusiongee tu, kuna hata Simba wenyewe wanajua. Yaani ukimtajia mtu kama Fei, wenyewe wanajua kwamba Fei anaupiga mwingi. Kwa mpira anaocheza Fei hakutakiwa acheze tena pale Yanga. Yaani tofauti na Yanga hakuna timu Fei hapa Tanzania atakayochezea. Akitoka pale ataenda labda huku Morocco, na huko Afrika ya Kati hivyo hivyo fresh atakipiga Fei.
Mondi, gazeti la Championi huku. Njoo lisome kwanza la Championi kabla hujalisoma hilo la Mwananchi, la Mwanaspoti hilo. Ili mambo yako ya Yanga. Njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Lina udambu wake. Mondi, gazeti linasema Feitoto. Lisome kwanza hapa mwenyewe.
Liko wapi?
Ili hapa.
Hilo la Mwananchi?
Ili Championi.
Ah, Champion. Ah, haya magazeti
Vitu vyako hivi. Vitu vyako hivi.
Kweli ninapoona kwenye gazeti kuna picha kama hii, napataga burudani sana.
Picha ya Feitoto.
Sasa matokeo ni magazeti, matokeo ya juzi hapa tumepata matokeo hatukuridhika nayo mashabiki wa Yanga. Leo magazeti anatuandikia tena kwa kuuzwa kwa Feitoto. Feitoto bye bye Yanga anauzwa. Magazeti azungumze Yanga kwa nini wamepoteza.
Si ndio? Kwanza hii Yanga hajapoteza.
Tumesuluhu.
Kuna habari hapa inamzungumzia Mayele, lakini kuna habari ya Feitoto.
Hii habari ya msimu ujao tena ligi itapoisha ndo tutaiongelea habari hii. Hizi habari hizi watu wanaangalia misimu ya ligi inapomalizika ndo mambo ya usajili, wanaoingia na wanaotoka. Sasa naona magazeti wamekuwa na haraka sana.
Wana haraka kwenye swala la Feitoto.
Kwa nini?
Bado mnamuhitaji wananchi.
Huyu tamko likitoka sio kwa magazeti, tamko kwa kuuzwa kwa Feitoto linatoka kwenye klabu wa Yanga wenyewe.
Zimebaki mechi 8 7.
Tutaongea hayo bye bye sijui nini nini. Haya kwanza achane nayo, sisi tunaangalia hii penalti ya Mayele imeenda wapi.
Kitu kimepaa.
Penalti ya Mayele imeenda wapi?
Mafuta yamepanda, kitu kimepaa.
Unaizungumziaje kwanza penalti ya Mayele?
Kuhusu hili gazeti jinsi walivyoandika tuizungumzie tu kama penalti, kwa sababu hapa wanasema aliyempa Mayele apige penalti atajwa. Kwani Yanga kuna mtu ambaye anategemewa labda ya penalti ikitokea yeye ndo anaenda kugawa mpigaji huyu mpigaji huyu?
Mara nyingi ameonekana Juma Shabani, wengine wakisema huyu ndo ambaye atapiga penalti mara nyingi. Wengi wanamwamini Juma Shabani Soda ya Bemba.
Ndio inatokeaga katika timu zote, kama kuna yupo mtu ambaye special ana, sio kama kusema penalti akosi, sema ndo kateuliwa tu ye mpigaji penalti.
Anapiga.
Sasa huyu anaotajwa nani alompa? Yaani kuna mtu ambaye anaandaliwa labda kumgea huyu ndo lazima apige. Hapa sasa mtu alotukoste sisi wana Yanga bwana. Saido katuumiza.
Wewe kama Saido sio Mayele aliyokosa.
Kwa sababu yeye yani yeye kaja kutoa kaeka kitu ambacho kilichosababisha penati Mayele akakosa. Penati mtu mchezaji mwenyewe anaenda kuiomba. Naomba bwana, ndio Juma Shabani mpigaji wetu anatokea mchezaji, naomba nipige mimi. Wewe unaenda kuchukua, unaenda kumpa mtu msalaba ambaye mtu hataki labda kuubeba, ila hawezi kukataa.
Kwa sababu ndo kapewa hiyo.
Ndio kapewa.
Okay.
Sasa huyu Saido katukosti. Afu kingine sasa ndani ya mchezo, ndani ya dakika 90 hakuna jipya alotogea. Yaani katukosti kweli kama sima.
Saido.
Saido bwana, yaani hizi mechi zote hizi bado itabidi kocha wetu Nabi amwangalie sana kwa jicho lingine.
Mwanamichezo, tunageukia gazeti lingine hapa, gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lina mambo mengi bwana, lina habari nyekundu na njano, habari zote zipo hapa. Tuanze kusoma Mwanaspoti kaka.
Mwanaspoti linasema Pablo kila mtu ashinde zake.
Mechi zake.
Sawa, kila mtu ashinde zake. Ila wao wasije wakadraw.
Kwamba Simba wao washinde mechi zao.
Washinde zote. Na sisi tushinde zote.
Wasidraw hata moja.
Na sisi tushinde zote.
Kwamba wana muunga mkono.
Ashinde za kwake.
Na nyinyi mshinde za kwenu.
Na sisi tushinde za kwetu.
Alafu muone.
Tuombeane hivi ninavyoombea mimi. Kwamba wao washinde na sisi tushinde.
Alafu tuone itakuwaje.
Alafu tuone mwishoni inakuwaje.
Kwani hapa nyinyi mkishinda zote na wao wakishinda zote?
Sisi tukishinda 4 tu hapa, wao washinde zote. Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Imeisha. Si bado game zetu 7. Na tuna pointi kibao tunawadai.
Gazeti linaendelea, hao kina Kiiza waivimbia Simba.
Kiza Hamisi huyu ndio mtu ambaye kawapasua.
Hamisi Kiiza Diego.
Huyu kawafunga, wao wanawajua vizuri.
Hii habari kuna mwana Simba yupo hapa. Mwana Simba njoo mara moja, njoo mara moja, njoo mara moja.
Huyu Kiza anamjua vizuri.
Habari yako inakuhusu kabisa hii. Ya mchezo wa leo hii.
Wanamjua huyu.
Gazeti la Mwanaspoti limeandika hapa. Hao kina Kiiza waivimbia Simba. Leo mnacheza Simba na Kagera Sugar hapo kwa Mkapa. Kagera ambaye aliwafunga kule Kaitaba. Leo mnarudiana naye. Mambo unafikiri atakuwaje?
Leo ushindi lazima mzee. Kwa vyovyote leo ushindi lazima leo, kwa vyovyote leo.
Kwa vyovyote. Kagera unakumbuka walichokufanya?
Ni huko sio hapa.
Kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa Mkapa hatoki mzee.
Hata kwa Kagera.
Hatoki. Hatoki.
Unakumbuka Kagera matokeo ya Simba?
Amesahau. Rais alipoteza kombe kwa alipeleka Kagera akasahau.
Utawala wa Magufuli. Utawala wa Magufuli ni ule, sio sasa hivi mzee.
Kwamba aliwahi kuwa Simba alikuwa unbeaten.
Kuchukua kombe kulipeleka Kagera.
Hivi tuna hasira kwanza, vitu vimepaa. Kwa hiyo mpira wenyewe unachezwa mpira.
Unacheza ukiasira.
Mpira ni kiasira. Hatupaishi. Hapaishi mtu mzee, hamna kupaisha sasa hivi. Kagera wajitafute sana sasa hivi.
Kocha Baba anakuambia kila timu ishinde, kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake mzee.
Unazungumziaje hapa?
Ukidraw ukipoteza utajua wewe.
Kwamba wao draw tuwapoteze.
Wewe draw apoteze.
Nyinyi mnashinda mechi zenu zote.
Ngoja tushinde za kwetu kwanza.
Mwanangu mimi nikushukuru sana.
Safi sana mzee.
Tuendelee ndugu yangu hapa, tumalizie hapa kwa sababu ndo tunaelekea tamati hapa. Wanakwambia mastaa Yanga waonywa kwenye nini hapa? Wamemweka kisa Mayele, mastaa wa Yanga waonywa.
Mastaa ameonywa kwa yani hapa.
Kisa Mayele, mastaa Yanga waonywa.
Waonywa. Yani hapa nahisi kwa sababu ya hiyo aliongelea mshikaji kwamba yule Mtiba Zonkiza kaona kwa sababu ni star kuchukua ule mpira kwenda kumgea star apige penalty, wakati wapo wapigaji pale tu wazuri.
Apige penalti.
Alafu tukirudi kwa hawa jamaa hawa sisi tunafanisha kama na chizi kwenda mbali mrefu afu kurudi na makopo.
Simba.
Simba. Yaani kwenda mbali mrefu unajua chizi afu arudi na makopo.
Wanatembea.
Yaani ndo safari zao. Unaona wamehangaika. Walikuwa wanasema ligi gani hiyo sio nini, sasa hivi wamerudi. Sasa hivi unajua wamerudi, wakamwambia wao tunataka tumerudi kwenye ligi yetu. Wakati walikuwa wanasema mnacheza ligi gani sio nani, kwa hawa tunafanisha na machizi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi nao, ni watoto wetu tutapiga tu hapa. Kombe tunachukua.
Kombe la mwananchi.
Kombe la mwananchi hadi FA.
Bwana. Bwana, njoo malizie jambo hapa. Njoo hapa tumalizie hapa. Uso wangu unajua wewe huwezi kukosa kutia neno hapa. Leo anacheza Simba na Kagera Sugar.
Hao kina Kiza.
Kina Kiza die Kiza aliwahi kuwa mwananchi huyo.
Kiza mwananchi Kiza aliondokaga akarudi kurudi akaja kusajiliwa Kagera Sugar. Na mechi ya kwanza ujue hakuna timu ambayo iliyowatia doa kama hawa Kagera Sugar.
Kagera.
Na Kiza hadi alifanikiwa kupata red card kwa utovu wake wa nidhamu, kuchelewesha mipira nini, kugombana. Naamini hii mechi ya leo ndio itatupa jawabu zaidi ile michezo yetu ambayo tuliokuwa tunaipangilia iende kiufasaha endapo Simba akipoteza.
Kwamba unaomba Simba apoteze.
Kweli yani naomba kweli Simba
Kwa nini unaomba Simba apoteze? Si kila mtu ashinde mechi zake kama Pablo anavyosema.
ndio kila mtu ashinde mechi zake, lakini adui muombee njaa.
Wewe unamwombea njaa.
Namuombea njaa hii mechi.
Gift kule anakuambia njaa yenu haikuji kabisa.
No. Hii njaa itakuja kama leo mpaka leo duniani hakuna klabu ambayo ilofungwa hata mchezo mmoja zaidi ya Yanga tu, Madrid huko Hispania.
Unbeaten.
Yaani we duniani nzima. Kwa sababu sisi tunaangalia kwenye mikeki bete, kwenye mikeki tunaonaga hadi huko Russia, Ukraine kuna ligi ambayo mimi sijawahi kuiona hata siku moja.
Lakini timu yake imefungwa.
Watu wanafungana goli 4, goli 5, lakini Yanga
Yanga haijafungwa.
haijafungwa. Mimi ndo naongea hiyo.
Mimi basi ni sina lingine la ziada mwanamichezo. Magazeti haya hapa tumeyasoma, lilikuwa Mwanaspoti pamoja na Championi ya siku hii ya Jumatano. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka kutokea hapa Mpenja TV. Mwenzangu ni Albert Mringu katika maeneo haya ya mawasiliano, tukiwa tumekusomea magazeti kadha wa kadha. Mada za kimichezo ndio hizo, mashabiki wa pande zote mbili kwa maana Simba na Yanga na wengine pia wakizungumza kuhusiana na vichwa vya habari vya magazeti. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, Ruby Sportswear, wauzaji bora wa viatu vikali pale Kariakoo Big Bonsheli ndipo ambapo wanapatikana. Kadhalika tunadhaminiwa na iCare Technology. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa kompyuta na wanatoa ushauri katika matumizi na maboresho ya kompyuta. Kariakoo Dar es Salaam ndio wanapatikana. Instagram andika iCare Technology. Pia sisi tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya FAO, bila kusahau mitambo mepesi aina ya XMG. Albert Mringo nyuma ya kamera, Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.